Hii ni barabara ya Shekilango ambayo inaunganisha barabara kuu mbili, barabara ya Bagamoyo inayokwenda Moroko, lakini pia barabara ya mwendokasi ya Morogoro. Ina urefu wa kilomita 3.65. Barabara hii ilianza tarehe 17 Juni mwaka 2019 na imekamilika mwezi wa pili tarehe 16 Februari, kwa maana ya kutekeleza zile kazi zote kubwa ili iweze kupitika, na sasa hivi inapitika kama tunavyoiona. Thamani ya barabara hii ni bilioni 13.3. Mpaka sasa hivi mkandarasi ameshalipwa bilioni 11.15. Ni barabara ambayo ina njia nne, yani mbili za kwenda na mbili za kurudi. Lakini pia miundombinu ya barabara hii ni kwamba kuna sehemu ya kupita magari, lakini pia kuna sehemu ya kupita watembea kwa miguu ambayo imetengwa. Kuna maeneo ya maegesho ya magari na maeneo ya vituo vya daladala, lakini pia kuna mifereji pembeni ambayo imezikwa chini. Yaani kuna zile pipe za milimita 900 ziko chini kuanzia mwanzo wa barabara mpaka mwisho wa barabara katika pande zote, kuhakikisha kwamba tuna control maji yote ambayo yanapita kwenye eneo hili, lakini mengine yote yanatoka kwenye maeneo ya pembezoni. Lakini pia kwenye mkataba wa barabara hii mkandarasi alikuwa na wajibu wa kujenga box culvert kubwa ambalo linaunganisha Mto Ng'ombe au Mto Sinza na barabara ya Shekilango. Na kwenye hizi haya makutano ya barabara kubwa kubwa hizi, kwa mfano hapa TRA anakwenda kufunga taa za kuongoza magari, lakini pia pale Sinza Mall atafunga taa pia, pale Kijiweni atafunga taa pia, na ile kwenye barabara ya kwenda barabara ya mawasiliano kwenye kituo cha daladala cha mawasiliano pia atafunga taa. Na hiyo kazi tumewapa TEMESA ili waweze kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo pamoja na kazi hizo, ana kazi ya kuweka taa za barabarani kama tunavyoziona ambazo zenyewe kwa ajili ya kuwaka usiku, kwa ajili ya usalama wa watumiaji wa barabara kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mkandarasi ameshatekeleza kazi kwa asilimia 98. Kazi zilizobaki ni kazi ndogo ndogo za kupanda nyasi, kumalizia kufunga hizo taa za kuongoza magari na kukamilisha ufungaji wa taa za barabarani.
Niendelee kumshukuru mwenyekiti wa chama wa wilaya kwa tuko pamoja hapa. Hii ni miradi ya wananchi, ni miradi ambayo tunatekeleza kama ambavyo imeagizwa na ilani. Mimi niseme tu, kwa hiyo mmesema hii kwa asilimia 98. Asilimia 98. Na ilivyojengwa kweli tunaona imejengwa kwa ubora mzuri na ni barabara kubwa, imependezesha eneo hili la Sinza na imepunguza msongamano. Unaona magari sasa yanaweza kwenda mawili mawili kila upande na sehemu za parking. Swala kubwa ni kwamba hii barabara tumeshaipokea bado?
Bado hajakabidhi.
Inakabidhiwa lini?
Tunategemea tarehe 5 mwezi huu kabisa.
Mwezi wa tatu.
Yes.
Mwezi wa tatu. Mnapoikabidhi inakuwa imekamilika na taa au taa inakuwa ni kwa muda tofauti?
Lengo ni kwamba atakuwa amekamilisha na taa. Kwa hiyo akishatukabidhi tunakagua, baada ile kukabidhi sasa tukabidhi serikali, tutapanga baada ya kuwa tumewasiliana sasa na viongozi kwamba ni lini ipokelewe rasmi.
Sawa, mimi ninachosema maagizo yangu, sina mgogoro mkubwa na hii barabara kwa sababu nimekuwa nikipita mara kwa mara, mchana tukipita usiku, tumeona kazi iliyokuwa ikifanyika. Swala kubwa ni kuhakikisha kwamba hii miradi inakamilika na wananchi wanaanza kupata matokeo yake, wanaanza kufaidi matunda ya serikali yao. Changamoto hapa ambayo inabakia ni kukamilisha hizo taa. Kupanda majani sawa, basi hakikisheni ndani ya muda huo kufika tarehe 5 awe amekamilisha kazi zote, ibakie tu ni maamuzi ya viongozi kwamba lini wanaipokea hii barabara. Na mimi nikiangalia barabara hii kwa kweli, mmesema mtakagua, lakini najua mmekuwa mkikagua kila wakati. Ni barabara ambayo tukiangalia tungependa barabara nyingi katika mkoa wa Dar es Salaam, wakandarasi tunapowapa kazi wafanye kazi kama hawa ambavyo wamefanya. Kwa kweli tulikuwa najua ameanza kwa kuna changamoto, tumekagua maeneo ya madaraja pale, tumeona walichofanya, lakini agizo langu ni kwamba hakikisheni mkandarasi anamaliza kazi kufikia tarehe 5 mwezi huu. Ina maana ni wiki hii.
Tuseme kwamba awe ameshamaliza kazi na barabara hii iwe tayari kwa kukaguliwa. Lakini tuangalie na utaratibu hizi barabara kuzifanyia usafi. Ni barabara nzuri, ziweze kusafishwa, ziendane na hadhi ya barabara zenyewe. Kwa mimi agizo langu kwa barabara hii, kwa sababu nimeshaipitia mara kadhaa, ikamilike tu kufikia tarehe 5 mwezi huu, kwa maana kufikia mwisho wa wiki hii mkandarasi awe amemaliza kazi zote. Hayo ndio maelekezo yangu kwa barabara hiyo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.